Yes, ebana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle. Battle fulani la uhakika, tuweze kubato kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo tuko zetu na BABALEVO Bar, fundi manyumba, moja kati ya washikaji ambao wamekuwa wakiongea mambo mengi sana ya watu mbalimbali, ambayo hayo mambo pia yamekuwa ndio yakimuingizia pesa kwa kipindi kama cha sasa hivi. Amekuwa akiwa ni balozi wa makampuni mbalimbali ya kibiashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo BABALEVO amekuwa ni muongeaji wa vitu vya watu. Tumeona akiendelea kumkaba Harmonize kooni na kuendelea kuonesha kwamba Harmonize ana udhaifu fulani. Harmonize bana, kwa watu ambao hawamjui, Harmonize ni moja kati ya watu waliokuwa memba wa Wasafi ambaye alifanya vizuri sana akiwa Usafini, lakini pia hata alivyoondoka alifanya vizuri sana. Alivyotoka alikuwa na machawa kibao, alikuwa na watu wengi sana ambao wako nyuma yake wanamsupport, lakini sasa hivi naona kama game imegeuka upande wake. Watu kibao ambao walikuwa wanamsupport wamegeuka kufuatia, ukimwangalia Mwijaku sasa hivi amemkataa, ukimwangalia BABALEVO pia amemkataa, na washikaji wengi sana. Japo watu wengine wanakuambia ni vizuri au ni vyema kwenda hata kinyume na wenzio, sometime inakuwa vizuri pia, sio mpaka kwenda sawa na watu wengine. Mimi nahisi hivyo pia, hata mimi sometime inakuwa hivyo, ukiamua unaamua. Lakini BABALEVO Bar fundi manyumba ameendelea kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo inaonekana kwamba alibonga au aliongea na Anjella, moja kati ya wadada waliokuwepo kwenye gang la Kimakonde. Hapa juzi kati tulisikia kwamba Anjella pia hayupo, na Harmonize akaandika ukurasa mkubwa sana kupitia Insta story yake na kusema kwamba mwanadada kwa heli na vitu vingine kama hivyo. Kama atatokea mtu yoyote anayeweza kumsupport Anjella ajitokeze ili aweze kumsupport. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Harmonize. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake BABALEVO, BABALEVO Bar fundi manyumba, moja kati ya washikaji ambao kama ni wewe ni mwenyeji wa Kigoma au mitaa ile viunga vile vya Kigoma, nadhani kabisa utakuwa unamjua BABALEVO. Kitambo alikuwa anamuita OBD Kapombe, nyama ya ng'ombe. Ni mshikaji ambaye hajawahi kutulia, hajawahi kupoa, ana mavurugu, ana kelele, ana nini toka kitambo. Na sasa hivi ameamua kuweka maisha yake huku, amejibrandi huko kwenye uchawa. Yani ni kama ndio big chawa ambaye anaingiza mkwanja mrefu sana kuliko machawa wengine wote, na wengine kibao wanafuata lifestyle yake, japo lifestyle yake kuna baadhi ya watu wanamuona ni kichaa na vitu vingine kama hivyo, lakini jamaa anatumia sana ubongo, anatumia akili ili kuweza kupiga mawe na vitu vingine kama hivyo. Tia ukurasa wake wa Instagram ameandika yafuatayo. Ameandika 5 month, inasikitisha sana, nimemhoji binti kafunguka mengi sana, na kuandika kwamba binti alikuwa na mimba ya Kilandage, Mama Paula kalazimisha atoe, wamemfukuza na lebo. Umeona bana, ameandika hivyo kwamba inaonekana wazi kwamba, na ukifuatia mchongo ambao ulikuwepo pale Konde Gang, kwamba binti aliyokuwepo pale ni Anjella. BABALEVO yeye ndio kaandika hivyo kufuatia maelezo ya BABALEVO, kaandika kwamba binti alikuwa ana mimba ya Kilandage. Kilandage kwa lugha ya watu wa Kigoma ni kama mtu mjinga hivi. Yes, ni kama mtu mjinga au mpuuzi. Hiyo Kilandage. Sasa Kilandage sijui anamaanisha Harmonize au anamaanisha nani, kwamba alikuwa na ujauzito wa miezi 5, lakini Mama Paula kalazimisha aitoe, wamemfukuza na lebo. E bana, hiyo ni moja kati ya posti ya kwake BABALEVO ambayo aliposti na kuweka hivyo, lakini washikaji kibao walionyesha kucomment kwamba BABALEVO achana na stori za watu, achana na vitu hivi na vile. Lakini mdau wangu wa thejinnaz, najua wewe una vitu vingi sana ambavyo unaweza ukadondosha hapo chini kupitia comment hapo kupitia platform yetu ya thejinnaz. Lakini BABALEVO hakuishia hapo, akaendelea na kuposti vitu vingine, akaandika ana roho mbaya sana Kilandage, walimdanganya mzuka upo kwenye bange. Ameandika hivyo kwamba ana roho mbaya sana Kilandage, walimdanganya mzuka upo kwenye bange. Unajua wazi kabisa nchi yetu imepiga marufuku au inapiga marufuku utumiaji wa mihadarati au bange na vitu vingine kama hivyo, lakini BABALEVO ameandika hivyo kwamba walimvutisha bange binti.
Akaonyesha kutoa macho na vitu vingine kama hivyo. Sisi hatujui. Mdau wangu wa thejinnaz, wewe nataka kuona unaliongeleaje hili. Tuna battle vipi? Tunapita pita vipi na BABALEVO leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika kutoka hapa hapa thejinnaz platform. Na mimi wako Mr. Ndeme hapa thejinnaz ndio nakichafua, nazidi kupepea kwenye hii industry ya matangazo na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kwenye mambo ya habari na vitu vingine kama hivyo tunazidi kusepa. Tunaweza tukapita na comment hata moja au mbili za washikaji ambao wameonesha kuguswa na kutoa ya moyoni kufuatia kile kitu ambacho anakuwa anakiandika BABALEVO. Kuna mmoja ameandika, I think kama haya mambo ya kufuatiliana na uchawa yasipokemewa na kuonywa na wadau wa sanaa, kuna siku wanamuziki watafanyiana mambo ya ajabu sana, taifa litashangaa. Niko pale. Mmoja kati ya washikaji wameandika zao hivyo kwamba yeye anaona ni wazi kwamba ni bora hizi mambo za uchawa zingekomeshwa, kwa sababu kuna watu wanaongea vitu vingine ambavyo viko ndani ya maisha kabisa ya watu na nje kabisa ya sanaa ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwamba ameandika zake hivyo yani, umeona bana. Lakini BABALEVO hakuishia hapo, akaandika, nimemhoji leo Anjella, kafunguka kila kitu, nilikuwa nampigia mahesabu hapa, nimegundua kila ndage aliwekeza 800,000 tu kwa Anjella. Bana, 800,000 kwenye muziki ni pesa ndogo sana. Ukiangalia yale mavideo na vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya Anjella, sidhani kama msanii Harmonize au mmoja kati ya wamiliki wa Konde Gang kwamba aliwekeza 800,000 tu kwa muda wote ambao Anjella ameweza kudumu kwenye gang ya Kimakonde. BABALEVO yeye ameandika hivyo, na najua wewe utakuwa na kipi cha kutuambia kufuatia sakata ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii, kufuatia peji ya BABALEVO kwenda kumwandama Konde Boy ama Harmonize, ikiwa inahusianisha na matukio ambayo yanamkuta Anjella na vitu vingine kama hivyo. Mdau wangu wa thejinnaz, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform, na leo sitokuacha hivi hivi tena. Ningependa kabisa nikuambie kuhusiana na moja kati ya project ambazo zinapatikana hapa hapa thejinnaz. Kama wewe ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, unajua kabisa tuko tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2022. Una bidhaa haujui wapi pa kwenda kuuzia, una bidhaa unahitaji matangazo ya sauti na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mambo ya kibiashara, unaweza kutucheki kupitia namba ya simu ni 0653 28 38 90. Maana wadau, tukae hapo, lakini pia usahau kusubscribe account yetu ya YouTube ili kusudi tu tunakwenda sawa, au sio bana? Ciao.